Yaani kichwa kinaniuma sana. Baridi. Ona sasa, yaani huu mguu. Unajua mimi mwenyewe sina hata dawa za kumeza za kupunguza na maumivu. Nasikia hadi malaria imeshaingia kwa kweli. Yaani hapa nasikia hadi maumivu hadi kwenye moyo, yananyonga kwenye moyo. Yaani wewe acha tu.
Yaani hakuna hata dawa ambayo ushatumia?
Naitoa wapi mama yangu? Naitoa wapi mwenye maisha mama yako nayajua.
Hata vya majani mama.
Sasa hayo majani mimi natafutiwa na nani? Huyu Zabibu ndo atakwenda kunitafutia kweli majani? Mimi mwenyewe hata mguu haunipi pawa ya kusimama tu kutoka kwenda sehemu yoyote. Yaani mguu unauma, tena unauma haswa. Hapana.
Ila usijali, tutaangalia jinsi gani upate dawa. Kama sio leo au kesho. Kesho au kesho kutwa. Tutaangalia jinsi gani upate dawa.
Jitahidi sana mama. Mimi mwenyewe hapa najisikia sina haja, yaani mguu unauma. Yaani tafikiri nilikuwa kama na kisukumizi fulani. Kutobile lambuangana yani tobile kwela nosi. Aika ubile wa nibile nasema atakela mtomo si nuko.
Sikia sasa imani za watu, sasa utegea na nani?
Mbo. Maana siwezi. Mara ngapi nishaanguka mimi naangukaga niko na
Hamna, utakuwa sawa tu. Usifikirie vingi ambavyo hata havipo.
Karibu.
Ndio tumeshakaribia. Tuko poa?
Niko fresh, bendera imesimama hii. Toa ripoti nikupata.
Tumefuata ujinga wetu.
Sasa ujinga kamanda, mbona leo tarehe 21? Tarehe 27 bado. Mimi najua mkataba wetu ni tarehe 27.
Wewe ujue tunakuhifadhi tu.
Okay, sawa, ya ambayo mnanihifadhi. Lakini mkataba wetu tarehe 27. Hii hapa bado tarehe 21.
Hata hivyo tunakulea tu ujue.
Mbona leo mmenijia na sura zingine za mavi sielewi?
Twahitaji ujinga wetu upo.
Ambapo utakuwa umeharibu sasa. Nyenyewe mnajua mkataba wetu ni siku gani? Okay, sawa ni ujinga, lakini mnajua ni siku gani tulipanganaga mimi na nyinyi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ujue tunakuhifadhi tu, unafanya biashara haramu. Au tukuchukua wewe pamoja na biashara yako twende kituoni.
Yaani huo ujinga father siwezi nikatoa, maana mimi najua tarehe 27 bado. Hii hapa bado tarehe 21.
Kwa hiyo tupandia sasa.
Mimi sijapandia mtu, niko upande wa pili hapa, nimepandia mtu kwa nyuma mzee. Mimi mali mimi sitoi. Oya afande. Baba Singeli unataka tuicheze? Singeli afande. Oya hapo kwa usema nivaa mimi sasa.
Oya, nigonge.
Tunaenda babu.
Nigonge msumari.
Tunaenda wenyewe, tunaenda.
Umalizika mwewe kabisa.
Kabisa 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 tunaenda.
Hapa kwa Sadali mwanangu, mzee wa maini sio vurugu, kata utepe. Au usenge kwangu nyie, naletea ukora ujasusi. Hapa kwangu mwanangu. Tarehe 27 njooni nawapa mzigo wenu kwa amani tena kwa furaha. Sio kunivamia mimi.
Babu shida nini?
Lazima hivi gisi na baona baba bangu, niko na probleme niko nanisumbua hapa gisi mko mnani.
Oh mzee waoni mvua?
Niko naona baba, niko naona. Matatizo ndio niko na sema, ndio maana nibasimamisha.
Chapu.
Mi niko nauliza kama mlishaona mtoto wangu ule garso wangu Moize. Hivi anaeneza siku ya sita hivi mtoto hayaonekana kunyumba.
Ya mzee, kuhusu mtoto wako, si mtoto wako tunamjua. Na sio eti hatumjui. Ila mtoto wako alichokifanya ndio kimesababisha hadi sasa hivi usimuone kwako.
Ndio, ubarikiwe sana baba. Kama uko naye, Mungu akubariki. Ubarikiwe baba yangu.
Wa babu, mimi nimekwambia nipo naye. Mtoto wako hayupo, amekimbia. Na Kenya alisababisha, ameacha naiba vitu vya watu, amekimbia.
Baba,
Naam.
siku nyingi ulikuwa unaniuliza kuhusu masuala ya mchumba wangu, kwamba atakuja lini, atakuja lini. Kwa hiyo leo ndo amefika. Kwa hiyo huyu ndo huyo hapo. Kwa hiyo ndo hivyo babangu. Kwa hiyo Tolo, huyu ndo babangu mzazi, naishi naye hapa nyumbani.
Sawa. Nimeshukuru sana binti yangu. Unajua zamani kama hivi ningeanza kuambia kufuatana na mila desturi yetu, naanza bonyemu na nyinyi mnaitika mm. Lakini kwa sababu nyie watoto wa siku hizi hamjui hivyo, acha mimi niseme nimeshukuru sana kwa ujio wenu. Unajua alivyoniambia hapa binti yangu kwamba baba, mchumba wangu ndio huyo hapo. Nafikiri labda ni wewe mzee wa maini.
Ah, babangu.
Basi sawa.
Ndio.
Acha mimi niseme nashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana.
Na nimeshukuru sana kuwafahamu.
Asante.
Kijana Tolo,
No.
siku zote hizi mimi nilikuwa na hisia tu kwamba itakuwa ni wewe. Lakini nisiangalie vya nyuma wala nisifikirie vingine. Bokonde kyobanyema. Kuna wengine wazazi ambao waga wanachukulia vitu tofauti sana kwa sababu labda wewe hali yako ya kuishi. Kwanza leo mimi nimeshangaa umevaa suruali. Nimezaliwa mara pili yake ya Mungu. Umependeza kweli. Na mzee wa maini naye.
Na nguo ndizi mzee wangu.
Kweli. Sawa, sasa nataka niwashauri. Huyu binti yangu ninavyomuona ni binti mzima kabisa, ashakuwa. Naona ninavyokuona huyu sio mtoto tena. Na kama mmependana bana, mimi baba yenu siwezi nikawaingilia kwenye mapenzi yenu. Kwa sababu mlipokutanana huko mimi sikuwepo. Mioyo yenu imekubaliana. Na binti yangu anaonyesha wazi kabisa kwamba anakupenda. Kabisa. Kwa hali yako yote anakupenda. Na kuomba na wewe hivyo hivyo uweze kuonesha na kuthibitisha upendo wa binti yangu. Sawa? Umpende, uishi naye vizuri, mpendane kabisa. Usije ukamfanyia mambo ya uhuni uhuni. Unajua kuna watu wamoja
Ndio kimesababisha akimbie. Na hivi ndio kimesababisha mwenzetu Focus amefungwa hadi sasa hivi. Kiufupi mtoto wako hayupo.
Mtoto wangu mimi Moses Saliba.
Oya we mzee, kama unahitaji mtoto wako nenda kamuulizie kijiweni kwa wale wakuu.
Kijiweni njoo hapa. Kwa wale wakuu wenu pale kwa ile siku.
Sho oya kama nikuli shitaenda, kama nikuli shitaenda mulimonda muyo bakaine bene. Kama nikuli shitaenda ebo kyumano walu.
Oya babu.
Kama hutaki ubaki.
Kama nikuli shitaenda mulimonda muyo mubakini muli bapigidi bene. Shitaenda. La kule kuile siku basi mimi napasau. Bano lo basi nimuonda ni ola jubai basamate ba etini bibo etini sho oya eba chibino kyumano ya o Mungu yandi pano. Lo oya mzee, oya babu, kama unapenda mwanao nenda pale kijiweni kwetu na haloba. Ni bai hiki kwa na oto ashoye shoye tundele mwa amunayo mudile ombele mwambe obe.
Hebu ngoja niwapeni kadisi fulani. Kulikuwa kijana fulani alikuwa anaitwa Makela. Huyo kijana aliwahi kupendana na binti fulani hivi. Huyo binti alikuwa anaitwa Zulfati. Alikuwa ni Mkristo. Hapana, alikuwa ni Muislamu. Mtoto wa shehe kabisa. Shehe kabisa, yani mzee anachukua dini. Na wakati waliingia katika masuala mapenzi, huyo Zulfati alimpenda Makela kwa moyo, kwa kila kitu. Lakini huyo Makela huyo alikuwa ni muhuni, muhuni wa kila kitu, wa akili, mwili na matendo yote ilikuwa kiuni. Lakini binti alisema mimi nimependa, nimependa. Baba aliitisha wajomba, wababu, washangazi, walishauria binti, nimependa, nimependa. Basi ikaonekana kweli kabisa kwamba wameshapendana. Inabidi wafanye nini? Waozeshwe, binti yake aozeshwe kwa huyo mwanaume. Wakakubaliana mahali, kila kitu. Harusi ya mkeka itakuwa wiki ijayo. Kusikia huku muuni wa watu kashafanya, yani kashapiga mimba 6 kwenye kijiji. Mimba 6. Watu tulibaki tunashangaa tu. Sisi ambao tulikuwa tunashauri, tulibaki tunapishana pishana, tunaangalia angalia aibu.
Sita.
Sasa na wewe isije ikatokea kwa binti yangu nafanya huni kama huu.
Ah, na
Binti yangu namuona hapo. Maziwa yake bado ni madogo kama pera.
ni kweli.
Sio umchezee chezee, mchezee chezee ushafinya finya na kuwa kama shoksi. Eti kwamba umtaki tena unaanza kuchukua wengine. Bana mimi nitakubaka kichwani.
Sasa
Ina nikiomba muuni kabisa. Sasa mimi nakubaliana na ndoa yenu, mpendane, mkaishi kwa amani. Sawa? Baraka zote mimi nitazitoa kwenu. Sawa?
ndio.
Unasikia binti yangu?
Ndio.
Muishi kwa amani kabisa. Umpende vizuri na wewe umpende na kumheshimu. Sawa? Huyu ndo mume wako. Na kama ni mume wako umekubali kuoana naye, basi huyo huyo ndo atakuwa baba yako. Katika maisha yako yote umheshimu, umpende, yani umtekeleze kila kitu kabisa, uwe mtiifu kwake. Akikwambia fanya hichi, fanya. Hacha hichi, hacha. Sawa?
Ndio.
Ila bana mimi nakumbuka. Nilimwambia kuja kwako hapa uniletee kuku yangu. Sijui kama kuku umeleta. Hey.
Baba. Kuku.
Baba ni. Kwanza wewe kazi yako imeshaisha. Hebu toka. Nenda. Wanawake. Wanawake. Anabaki ya kwetu sisi bana. Kuku bana.
Faza. Sasa faza kweli mko anatoaje kuku lakini? Hiyo mila ya wapi mzee wangu?
Hiyo ni mila yangu mimi kama mimi niliojiwekea. Mtu akikosea adabu anatoa kuku.
Yaani wewe mzee wewe muone.
Ila usihofu. Ila usihofu. Kwa leo haina shida. Leo nitaka tu nikufahamu na nishakufahamu. Kwa hiyo ila kuku yangu itabaki kama deni. Tunadaiana huko huko. Sawa?
Faza. Ndio maana mimi waga nakupendaga sana tu mzee wangu. Yaani ushajitungia mila ya kwako wewe mwenyewe. Haina fair mzee wangu.
Mimi mwenyewe nashangaa leo mtu amekuja navaa vizuri sana. Hata na wewe.
Hizi za kukodi mzee, unajua.
Wewe nakusikia nasikiaga tu unaitwa itwa Tulu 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 Tulu. Hivi wewe majina yako kabisa uliopewa na wazazi wako unaitwa nani?
Na mfaza, mimi naitwa Osmani, ila vijana ndio wananitaga Tulu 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 Fighter kwa sisi vijana.
Unaitwa Osmani.
Mbona kama jina ya Kiislamu? Wewe ni Muislamu?
Ya faza, mimi ni Muislamu.
Ura. Uko na mtoto wa nyanyi dume.
Mtoto wa mzaa maini.
Ah, mtoto amefuzwa. Mambo. Mnaendea wapi?
Si tukaenda kwa Mashantale.
Baba yake yuko wapi?
Babake. Sijui kaenda wapi.
Siku kaka alishakuwa na mawazo sana.
Ah, brother siku hizi anasumbuka siku mbili hivi kabisa anasumbuka. Oh, utamsalimu mama yake. Baby.
Mtoto wa mzaa maini.
Umehamza peace.